Haya, baadhi ya maeneo tumebadilisha pia makatibu tawala wa mikoa ili kuongeza nguvu katika maeneo hayo, lakini kuna tuliowahamisha tukawapeleka kwengine. Yote si kwa kulenga mtu, bali kulenga kupanga safu nzuri kwa safari hiyo tunayokwenda huko mbele. Kwa hiyo wale waliobadilishwa, kaeni vituo vipya, nenda kasome kituo chako kipya, ujue nini kinatakiwa hapo na uende na vile kinavyotakiwa. Wakati mwingine umebadilishwa kwamba ulipokuwepo challenge ni chache, tunakupeleka kwenye challenge nyingi tukijua kwamba unaweza. Kwa hiyo kafanye. Wakati mwingine ulipo challenge ni nyingi na we ni mwepesi, tunakupeleka kwepesi pale, tunamleta ambaye tunahisi huyu atapaweza. Kwa hiyo ni hivyo, hakuna aliyekuwa targeted wala nini. Ni mabadiliko ya kawaida, nendeni mkafanye kazi. Mwanzo nilipoanza kuwaapisha kuwa mikoa, mwanzo niliwaambia mnatarajia ningewachagua kwa makundi, lakini mimi kama Samia sina kundi. Na mkijitizama humo, hayo makundi mnayoyajua, makundi yenu nyote mmo humo ndani, nyote mmo humo ndani. Ninachotaka mimi wa Tanzania kwa pamoja tufanye kazi, tuisogeze nchi yetu mbele. Sina kundi. Sasa wale wanaoji-identify huyu wa mama, huyu sio wa mama, mi mama nina watoto wote, wote wangu, wote nalea. Anayefanya vizuri wangu, anayefanya vibaya wangu. Mwingine nitampa zawadi, ukinifanyia vibaya nitakuchapa mikwaju. Na wapo nawachapa mikwaju na waweka nje kidogo, akishapata adabu yake naambia sasa njoo tufanye kazi. Anakuja tunafanya kazi. Kwa hiyo hamna makundi huko. Sasa kama mna vijikundi vyenu huko, mi havinihusu. Mimi kwangu ni kazi. Nataka mkafanye kazi, tuivushe hii nchi. Tuivushe hii nchi 24, 25, tuvuke vizuri. Nendeni kafanyeni kazi. Jengine, kuna vifaa vingi tunashusha chini huko ili kuongeza hamasa ya utendaji kazi. Vifaa vya usafiri, pikipiki nyingi sana zimeshuka huko kwa maafisa ugani. Tunaleta mapikipiki kwenye kada nyingine, magari kwenye kada za afya, magari kwenye kada za kilimo. Sasa yakasimamiwe. Yakasimamiwe. Wanawezekana kabisa wenye sekta sasa, mkuu wa mkoa, haya hayakuhusu, yanakuhusu. Ni katika eneo lako, as long as liko kwenye eneo lako, whether ni vifaa vya afya, vifaa vya kilimo, vifaa vya nini, vinakuhusu. Magari ya kuchimba visima ya maji yanakuhusu. Nendeni kasimamieni. Mnapojitoa ndio mapikipiki yanayofungiwa mwaka mzima ndani, mapya hayajatumika, hatujui kwa sababu gani. Hatujui, labda waziri mkuu aliyoyaona anajua. Hayo yanatokea kwa sababu hamjui, hamfuatilii. Kwa nendeni kafuatilieni vifaa vyote tunavyovileta huko na mhakikishe vinatumika ipasavyo kutoa huduma kwa wananchi. Kuna mfumo unaitwa e-mrejesho. Mmeshawahi kuusikia? Mbona sauti ziko chini, hamjausikia? Lakini hamjaanza kuutumia. Sasa kanendeni kautumieni basi. Nyie mpate mrejesho na sisi tupokee mrejesho. Lakini na wananchi wapate taarifa kupitia huo mfumo e-mrejesho. Ndivyo tutakavyoweza kufanya kazi kwa haraka na kwa ufanisi zaidi tukitumia mifumo. Kwa mifumo ile inayoletwa, jitahidini muitumie vizuri. Lakini pia wengine buni tu, muwe wabunifu kuangalia aina nyingine mtakazoweza kupima watendaji wenu, na wenyewe wasimame kama tunavyowasimamia nyinyi. Kama wewe unatathminiwa kila mwezi na mtendaji wako naye aliye chini yako, jipangie namna ya kumtathmini. Zile fomu zetu za kawaida zile zinaitwa nini? Ha? Sijui yoyote ile inajazwa tu, mradi imejazwa, wakati umefika imejazwa. Hapana. Wakati zinajazwa hizo, mimi nilipokuwa waziri ofisi ya makamu wa rais, Na katibu wangu. Sasa katibu wangu fomu yake lazima niijaze mimi. Anajaza huko alafu analia. Mheshimiwa, nisainie uweke comments zako. Naambia hapana, njoo kaa kitako. Dadi Kolimba sasa hivi DC, kaa kitako hapa. Hii hapa mbona umejiandikia hivi? Unakumbuka ulifanya hivi, ulifanya hivi, ulifanya hivi? Ah, ndio mheshimiwa. Unakumbuka hapa ulifanya, ulifanya, ulifanya? Ndio mheshimiwa. Na hapa sasa mbona umejiandikia hivi? Sasa acha tuandike ukweli ili ujipime. Kwa hiyo tunaandika ukweli kisha ndo naisaini. Kwa hiyo wakati mwingine sijui kama alikuwa anapeleka kwa waziri wa mazingira na nilikuwa waziri wake au vipi. Na mimi vipindi vile nilikuwa sijui kipindi gani inatoka wala siulizi. Lakini nimemfundisha. Sasa hivi ni DC mzuri sana yuko kule. Sasa niwakumbushe tu kwamba wewe ni chaguo la Mwenyezi Mungu. Mimi napita tu kufanya hiyo kazi. Lakini Mungu alishakupangia wewe utapita hapa, utapita hapa, utapita hapa, utapita hapa. Sasa pamoja na yale tuliyozungumza hapa ya kiserikali, jirudishe kwa Mungu wako kwa imani yoyote ile ulionayo, na ufanye kazi kihaki lillahi, ukijua kwamba Mungu anakushuhudia na yeye ndio alikuchagua uweko hapo, akijua kwamba unaweza kufanya aliyokupelekea hapo. Sasa pamoja na lile la kwanza la kujitambua, jinyenyekeze kwa Mungu wako pia. Sikwambii kwamba uende kanisani kila Jumapili, uende msikitini kila sala tano, uende namna kujinyenyekeza kwa Mungu iko nyingi. Ni kuwa mtiifu tu kwa Mungu wako na kufanya kazi vile ambavyo unajua mimi this is my best. Unafanya hiyo hiyo ambayo uko your best. Kama vile ukiapa hapa unashika kile kitabu, sasa kile kitabu kikiendea upande, mambo yanakuendea upande. Mnadhania vile ni vitabu tu, lakini vile vitabu vina maana kubwa. Takupeni hadithi ya Makonde kule Pemba. Makonde Pemba kapanda shamba lake, ndizi kubwa imeota. Vijana wa mtaa wamekwenda kuikata ndizi. Katoa tangazo, jamani, ndizi yangu imekatwa. Walokata wajiseme kina nani? Kimya. Sasa nakupeni wiki nzima waje waseme hapa ndizi yangu kaikata nani? Makonde watafanya nini? Wiki imepita sasa basi. Kaenda zake mjini, duka la vitabu vya dini. Kanunua kitabu kinaitwa Halal Badri. Kakinunua, akasema nataka kitabu Halal Badri. Musa duka anamwambia unataka wewe cha nini? Sasa nataka kujua, nataka kusoma. Akauziwa, akaondoka. Lakini anafanya hayo kwa moyo na kuamini Mungu kwamba kweli. Akaenda kwenye mgomba akasema, we mgomba, ndizi yangu imekatwa hapa, wamenidhulumu na Mungu unanishuhudia, ndizi yangu ya jasho langu amekata. Sasa mimi hichi kitabu kusoma sikijui, lakini ninaamini kinafanya kazi. Kwa hiyo anapiga kile kitabu kwenye mgomba, aliyeiba ndizi yangu Mungu nihukumie. Aliyeiba ndizi yangu we Mungu nihukumie. Hukumu unaijua wewe, mimi nihukumie, lakini najua hichi kitabu kinafanya kazi. Siku tatu vijana wanaanza kuropokwa ovyo. Na ni true story. Oh, tulichukua sie, oh, kila mtu na kichaa cha aina yake kilomwingia. Wanauendea wazazi vipi? Sasa nilisema nilitoa nani kakusomea Albadira? Sasa sijasoma. Mimi soma mwenyewe na mgomba peke yangu. Kwa hiyo na wewe ukiitakidi moyoni kwako na ukiwa na itikadi na kazi unayoifanya, Mungu atakusaidia na atakuhukumia. Asanteni sana. Tumemaliza.